Kiasi gani mara baada ya kuingia katika hatua ya makundi?
Tuna furaha kwa sababu ni mara pili mfululizo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ni kitu kizuri kwetu kwa sababu mapambano yanaonekana na nia inaonekana.
Nilikuona una furaha kweli kweli pale benchi. Nini hasa kilikupa raha?
Kuingia hatua ya makundi ndo furaha yangu kubwa zaidi.
Kama timu mwalimu aliwaambia nini kabla ya mchezo? Mwalimu alizungumza nini na nyinyi kabla ya mchezo?
Mwalimu alituambia tujitoe, tupambane kwa sababu hii ni historia kwetu sisi tunaandika na pamoja na klabu. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu sisi kufanya hivyo.
Unaiona malengo ama unaona unakaribia yale malengo ya kufika nusu finali ya CAF Champions League?
Tunasogelea kwa sababu huu ndo mwanzo wa kufikia malengo yetu na tunapambana kuweza kufika katika malengo yetu.
Msheri, tuambie kipaji chako sasa hivi Young Africans, unaona kabisa tayari umeimprove?
Na improve, namshukuru Mungu, tofauti na nilipokuwa hapo nyuma kwa sababu nilipotoka na sasa hivi ni tofauti. Huko nyuma nilikuwa siwezi kufika hatua za makundi lakini sasa hivi nafika. Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Zungumzia mechi ya ligi na Ken Gold. Zungumzia mechi yenu ya ligi dhidi ya Ken Gold.
Nadhani hilo sasa lipo kwa mwalimu na ndo anayejua.
Wachezaji lakini si mmejipanga?
Si kama leo nimejipanga kucheza kila siku.
Anko, birthday yako leo, njoo tuzungumze.
Leo oya,